Uhifadhi wa mazingira ni hoja ambayo wengi hudhani imepuuzwa, haswa na viongozi wanaokosa kuzingatia masuala hayo. Katika barabara ya Karatina kuelekea Nyeri, wengi hupita bwawa hili wasijue mengi kulihusu. Ni bwawa la Hohwe ambalo limekuwa likikarabatiwa kwa muda wa miaka 2 hivi, lakini kabla ya kujengwa, wenyeji wengi wa Mathira walifahamu eneo hili kuwa kinamasi au swamp kwa Kiingereza. Kinamasi kilichokosa maana, kwani matope yaliyojaa furifuri hapa hayakuwa na faida kwa wakazi. Lakini sasa, kwa mujibu wa mmoja wa wakurugenzi wa shirika la uhifadhi wa mazingira NEMA, Dr. Edwin Mwinga, shilingi milioni 17 zimetumika kukarabati mazingira yaliyodhoofika katika sehemu mbalimbali nchini.
Mahali kama hapa panaweza kuwekwa samaki, naweza kuwa na uvuvi, naweza kufanya utalii, ile tunaita ecotourism, na hiyo yote inaleta rasilimali kwa wananchi.
Tukajiuliza kwa nini damu kama hii ilipata mchanga, where was it desilted? Ni kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yanatendeka hapa katika this catchment, yaani kulima, watu walikuwa wanalima vibaya, watu walikuwa wanatumia swamp vibaya.
Mahala palipokuwa na matope bila manufaa sasa pamejengwa bwawa na shughuli za uvuvi zinatarajiwa kuanza hivi karibuni. Ujenzi wa bwawa hili ni njia mojawapo ya uhifadhi wa mazingira hapa katika kaunti ya Nyeri, na kwa mujibu wa wadau, wakazi wa eneo hili wataweza kufaidika katika siku zijazo, aidha kupitia miradi ya uvuvi au hata kuyatumia maji ya bwawa hili katika ukulima. Wakati huo huo, naibu balozi wa nchi ya Denmark Ole Thonke aliyewasili katika eneo la Mathira, Nyeri katika ufunguzi rasmi wa miradi ya kuhifadhi mazingira ameeleza haja ya serikali za Afrika kutenga hela za kuhifadhi mazingira ili kufaidi vizazi vijavyo.
For us it's really important that it's the communities themselves who are in the driving seat. They are the ones who create the projects, they apply themselves and they implement the projects themselves.
Shirika la CDTF lilipokea kitita hicho cha shilingi bilioni 1.4 kutoka Denmark, huku shilingi bilioni 2.4 zikitoka muungano wa Uropa wa EU kwa uhifadhi wa mazingira. Carol Nderi, KTN Leo katika kaunti ya Nyeri.